Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni darsa muhimu sana, darsa nzuri sana, ni faida za dhikri sehemu ya kwanza. Faida ya dhikri sehemu ya kwanza. Ndugu zangu, miongoni katika darsa zilizokuwa bora sana ambazo mtu usikubali kuzikosa, basi ni darasa hizi za dhikri. Darasa bora na ni muhimu sana sana sana, na tutaanza kuelezea faida mbalimbali za dhikri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'ani na amezitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innal qulub. Mungu anasema ala, zindukeni, bidhikrillahi tatma'innal qulub, kwa kumtaja Mungu basi mioyo inapata utulivu. Kwa kumtaja Mungu mioyo inapata utulivu. Na hapa tuelezane baadhi ya mambo ambayo kwamba yanaambatana na mada yetu hii, faida za dhikri. Kabla sijaingia katika maudhui inayokusudia kuyazungumza, nianze muktasari kwanza nikuonyeshe faida ya dhikri. Mtazame Nabiullahi Yunus alayhi salam. Yunus alayhi salam, kuna mtihani ulimfika na kuna mtihani ulimpata. Mkasa wake ni mrefu na sina haja kuelezea kisa cha Nabii Yunus alayhi salam, lakini akajikuta amemezwa na samaki, kwa maana amekaa ndani ya tumbo la samaki. Huyu ni mtume wa Mungu Yunus alayhi salam. Lakini mle ndani ya tumbo la samaki hakuna kilichoweza kumnusuru kuweza kumtoa, bali ni dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimtaja Mungu, Mungu ndo akamtoa kwenye samaki. Kamtaja Mungu na Mungu akamtoa katika samaki. Ndio katika ile dhikri maalum maarufu watu wengi tunaifahamu, aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Allah akamtoa katika tumbo la samaki. Faida za dhikri. Na miongoni katika faida hizo za dhikri, kwanza moyo wako unapata utulivu, yani moyo unakuwa na utulivu kwa mtu ambaye mwenye kudumu na dhikri. Lakini dhikri ndani yake kama inakuwa imekukaa sana, basi kuna vitu vinazalika ndani yake, asrari qudratillah na athari qudratillah, asrari qudratillah na athari qudratillah. Hizi zinakuwaje? Kwa mtu mwenye kudumu sana na dhikri, basi anakuwa na uweza ambao kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, hata maneno yake anayoyasema basi ndani yake yanakuwa na athari. Maneno tu anayosema ndani yake yanakuwa na athari. Kwa mfano, anaweza labda mtu akapita sehemu, labda kawamwagia watu maji na gari au kafanya kitu fulani, alafu mtu akasema tu wewe wewe, basi kitendo cha wewe tayari mtu yule ameathirika, tayari ana ile athari ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qudratillah, kwa sababu ya kudumu na kuishi na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida yake ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana dhikri. Na leo nimepanga nikueleze vitu viwili tu. Leo nimepanga nikuelezee faida mbili za dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dhikri ambayo kaifundisha Mtume Muhammad hii kwamba kila baada ya swala mtu haifanye. Lakini leo mimi ninakutoa nje ya swala sasa, nakuleta hii uifanye asubuhi na uifanye jioni dhikri hii. Wallahi lazim, kama utadumu nayo na ukaifanya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya wepesi wa kila jambo lako kwa siku hiyo. Tena hii sio ngumu, ni nyepesi, hata mtu wa kawaida tu anaweza akaifanya kwa Lakini ukidumu kuifanya, mfano ikawa ndio uradi wako asubuhi, ikawa uradi wako jioni, achilia mbali mle katika swala unaposwali unapoisema, basi Mungu atakupa wepesi wa kila jambo ambalo kwamba wewe unaenda kulifanya. Lenyewe ni hipi? Lenyewe ni hii. Islam akasema subhanallah mara 33, akasema alhamdulillah mara 33, kisha akasema Allahu akbar mara 33. Hapa na kwa amepata 99. Ili kumalizia 100 sasa atakiwa aunganishe na aseme la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anakuwa amepata mara ngapi? Mara 100. Kwa mtu atakayedumu na maneno haya, akasema asubuhi maneno haya na akasema jioni maneno haya, wallahi hatakuwa na dhiki katika hii dunia. Kwanza moyo wake utakuwa umetungamana, moyo wake utakuwa na utulivu, na moyo ukitulia, basi panazalika asrari qudratillah na athari qudratillah. Bi maana mtu huyu atakuwa na siri zile za uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa nazo shekhe. Na ndio maana kuna baadhi ya watu mara nyingi hata dua zao tu wakiomba hizi za kawaida ambazo unazidharau hizi, basi Mwenyezi Mungu anawapa. Kwa nini? Wana asrari qudratillah, wana asrari qudratillah. Akiomba tu basi Mwenyezi Mungu anampa, kwa sababu yeye ulimi wake muda wote wakati wote ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, basi kunakuwa na athari qudratillah. Kwa maana hiyo sasa, dhikri hii ambayo Mtume kaielekeza Waislamu tuifanye kila baada ya swala ya faradhi, tukimaliza basi tunaileta hii. Tunaileta hii mara 33 33 33 ambayo kaielekeza Mtume Muhammad. Sasa na kutoa nje ya swala, huwa unaifanya asubuhi alafu unaifanya jioni dhikri hii. Wallahi alazim, hautakuwa fukara katika hii dunia kama utadumu na adhkar kama hizi. Wako maswahaba walikwenda kumshtakia Mtume, kumwambia wenzetu matajiri hawa zaka wanatoa, sijui sadaka wanatoa, sisi hatuna kitu, tunafanyaje? Sisi hali zetu zimekuwa dhaifu hali, na sisi basi kipi tukifanye? Ndio Mtume akaweka basi, kama nyinyi hamna pesa, kama hamna nini, basi kila baada ya swala Mtume akawaelekeza waseme maneno haya, waseme subhanallah mara 33, waseme alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, alafu waseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya akawaelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na mimi leo nakupa maneno haya yashike, yaseme na nenda kayafanyie kazi inshallah. Hiyo ni sehemu ya kwanza, faida ya kwanza. Faida ya pili ya dhikri, pale mtu anapolala usiku, amelala alafu akastuka usingizini, basi Mtume anasema kama atasema maneno haya yafuatayo, basi chochote atakachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Chochote atakachokiomba Mwenyezi Mungu atampa. Ni yapi hayo? Akastuka usingizini alafu akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Alafu akaomba chochote kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampa mtu huyo. Narudia tena maneno hayo. Kwa mtu yoyote yule ambaye ameamka usiku, yaani amelala akastuka usiku, baadaye alipostuka akasema tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Akimaliza neno hilo, alafu aombe chochote anachotaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Hizi leo nimekupa faida mbili za dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innal qulubi, zindukeni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu basi mioyo inapata utulivu. Leo nimekuletea faida mbili za dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Tukutane katika kipindi kijacho, katika darasa lijalo la faida za dhikri sehemu ya pili, ili uangalie faida yake na athari zake, jinsi gani watu waliodumu katika dhikri, nini Mwenyezi Mungu alifanya kwao na maisha yao yalikuwaje kwa wao kudumu mara kwa mara na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.